Leo wote nimeheshimu mafuta yote, watu wote wa kanisa, the Deputy President, elected Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, waheshimiwa wote, wananchi wa Lari na Kiambu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nisalimieni hivi kwa hewa. Mungu ni mwema na kila wakati. Nitasema pole, nimekuja nimechelewa kidogo, lakini ni kwa sababu nilikuwa na maneno zingine kule kwetu Embu, lakini niseme nimefurahia kufika hapa. Na kwa wale wageni, mimi naitwa Gitonga Mukunji, mimi ni mbunge wa area ya Manyatta kule Embu. Ile ndiyo center ya Mount Kenya, na pale ndiyo sisi tulisema ya kwanza hatutaitikia kupangwa tena, na tukafukuza huyo jamaa wakati wa inauguration ya bishop. Na mimi kwanza nimefurahia sana kufika Kiambu kwa sababu hii ni area ambayo nyinyi ndio mnapeana mwongozo wakati mnapeana viongozi. Na Riggy G nikikuja nimesimama mara kadhaa kwa sababu sikuwa naelewa barabara vizuri, na nilikuwa nauliza watu ya Kiambu mmesimama wapi? Mimi nataka kukuhakikishia kama kuna watu wanafikiria huku wako na kura hata kidogo, kura yote hapa Kiambu ni ya Riggy G 100 kwa 100. Na hiyo si mimi kusema, nimesimama kona karibu 20 kwa sababu nimepotea mara kadhaa. Na nataka kukuhakikishia hiyo ndiyo kitu nimeambiwa na hao vijana wale wanapanga bei kali sana, kwa sababu hata hao watu wa kupangwa hawapatikani. Na wacha niseme mimi leo nimekuja hapa kwa sababu nataka kuhakikisha watu ya Kiambu ya kwamba ile lugha mnaongea huku ya kusema never again tutatumika kama tissue paper ama kuuzwa kama cabbage sokoni, hiyo ndio the same language tuko nayo kule Embu. Tumeshikana, tuko kitu moja, area zote za Mount Kenya tunasema hatutaitikia tena kutumika vibaya kama vile hii serikali imetutumia. Na nimenashukuru sana, kuna jamaa ameimbisha wimbo hapa akasema tutingithie na mbere kuina rwimbo tuwe ngombo. Kuna watu wanasema tusahau yaliyopita, ati tuanze kuwaimbia na kuwashangilia. Mimi nataka kuwapea onyo, wajue watu ya Mount Kenya walikataa mkoloni na alikuwa na rangi nyeupe, wakasema hawatapangwa. Sasa wale watu wa ukoloni mambo leo hao sasa tutadili na wao mundu go mundu. Huyu kijana amesimama anaitwa Billy Mwangi, Your Excellency. Alinipigia asubuhi akaniambia amefika huku. Na ile kitu ya kwanza alikuwa amesema anakuja kukuambia asanti. Wakati sisi Embu tulikuwa tunalia, huyu kijana akiwa amepotea wakati wa Christmas. Christmas time, wakati watu wanafaa kuwa na familia zao, huyu kijana alikuwa anapigwa huku nyuma, amenionyesha huku kwa mgongo, ako na marks za whip ile inapiga nguruwe ndio ziingie kwa ile mahali zinakula. Akaniambia ile sauti kubwa zaidi ilifanya huyu Kasongo aseme huyu kijana aachiliwe. Haikuwa sauti ya mtu mwingine, ila ilikuwa sauti ya Riggy G, na akaachiliwa. Na mimi sikuwa najua nitampata huku, lakini najua ameniambia mara mingi sana, nikamwambia tutapanga. On behalf of the people of Embu, Your Excellency, on behalf of myself, on behalf of the father of this young gentleman here, he is called Gerard, tunataka kusema asanti kwa kutetea huu kijana. Angekuwa saa hii amekufa, hatungekuwa kwenye huko. Na mimi nataka kuuliza, kwa sababu nilisikia rais akiomba msamaha.
Na mimi siwezi msamehea. Siwezi msamehea. Na niko kanisani, mniruhusu. Mimi siwezi samehea mtu hajasema ameomba ruhusa kwa sababu ya nini. Ameomba msamaha kwa sababu ya nini? Mimi ni Mkatoliki. Wakati tunaenda kusema dhambi zetu, kwanza tunasema mimi naomba msamaha kwa sababu nimeabduct Billy Mwangi nikamtoa kwa familia yake. Wewe ukisema usamehewe au kutuambia unataka kusamehewa kitu gani? Hujatuambia ni bibi ya wenyewe umeiba. Hujatuambia wewe umeiba pesa ngapi za Kenya yetu na utarudisha. Umeua Gen Z wangapi? Wewe unasema tu usamehewe. Hatutakusamehea kwa sababu hiyo apology yako it is not genuine. Haujasema tukusamehee kwa sababu ya kufukuza mtu ambaye alifanya upate kura huku, na unasema tukusamehee. Nikimalizia, Your Excellency, I was very ashamed last week. Mimi nimekaa bunge, nimepanga maneno ya kutetea watu yangu ya Embu, maneno ya budget, maneno ya finance bill ambayo inakuja na imefichwa ndani vitu ambazo hatutaki. Lakini mswada ya kwanza ile inaanguka katika bunge ya kitaifa ni mswada ya kudiscuss Riggy G. Na tunachukua 2 hours kudiscuss Riggy G ambaye watu kama Ichung'wah walikuwa wanasema atasahaulika na wiki mbili. Tukaketi bunge kuongea maneno yako Riggy G, ati umechochea Wakenya. Mimi nataka kurudia ile maneno wewe ulisema. Riggy G alisema vizuri, na hii mulikwe kabisa kwa sababu kila mtu anasema the same. Alisema ya kwamba IEBC ikicheza na election za 2027, maneno ya 2007 ikitakuwa kama Christmas, kwa sababu ni IEBC pekee inaweza fanya election zetu zikuwe sawa sawa. Mimi nataka kusema na nirudie tena, mkicheza na election za 2027, mkileta ukarabati hiyo mnasema mtaleta katika maneno ya election ya 2027, hii maneno ya 2007 itakuwa kama Christmas, kwa sababu tunataka haki na tunataka elections za wananchi zikuwe sawa sawa. Si ni sawa sawa watu wengu? Muko na mimi, hamko na mimi? Mnataka election ikuwe haki? Mnataka watu wakichagua huyu, huyu ndiye atakuwa rais, akuwe rais. Na mimi nataka kukuambia Riggy G, mimi nashukuru wewe ndiyo genuine, wewe ndio unaleta Wakenya pamoja. Hii upande ingine hawaleti Wakenya pamoja, wanadanganya. Watu wawili wamewekwa mfuko, wanatembea pamoja wakikula Kenya mzima. Wewe umejitolea muhanga. Nilikuona Machakos, nimekuona kule, umetutuma kule Kakamega. Endelea kuleta Wakenya pamoja. You are the only genuine person who can bring this nation together because you mean well na unaongea ukweli. Endelea kuleta Wakenya wote pamoja na ukweli. Na kama kawaida, kama dawa, muendelee kujituma. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you.
Asante Mheshimiwa Mukunji, all the way from Embu, Manyatta.